Usimamizi endelevu wa rasilimali asilia umetajwa kuwa nguzo muhimu ya usalama wa taifa. Katibu katika Wizara ya Usalama na Utawala wa Kitaifa, Raymond Omollo, amesema maafisa wa usalama wanapaswa pia kuangazia matumizi na ulinzi wa rasilimali kama ardhi, maji na misitu ili kuzuia migogoro katika jamii. Susan Locho anaarifu zaidi.
When ecosystems are degraded and resources become scarce, livelihoods are threatened, economic opportunities diminish, and social tensions can emerge. Conversely, when natural resources are sustainably managed and equitably accessed, communities become more resilient, livelihoods are strengthened, and stability is reinforced. And in many regions of Kenya, we have witnessed how environmental stress can translate directly into security challenges. You know the challenges that we've had in the North Rift, you know the challenges that we have in Northeastern and even in the coastal region. A lot of it is because of the stress that comes as a result of environmental degradation.
Tuangazie mengine. Tume ya kutetea